بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya risala 10 wasaya lilwiqayati min alwaba لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita wasia wa 8, sanai'ul ma'ruf wa badhlul ihsan, na leo biidhnillah ta'ala tutakwenda katika wasia wa 9. قال حفظه الله: قيام الليل, kisimamo cha usiku, ibada ya usiku. عن بلال رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بقيام الليل، أي الزموا قيام الليل وداوموا عليه وحافظوا على أدائه. Lazimieni na kisimamo cha usiku na mudumu katika kufanya ibada ya kisimamo cha usiku. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu ay qiyam al-layl, kwani hakika hicho kisimamo cha usiku da'bu salihina qablakum, ay huwa sunnatu salihin وعادتهم وشأنهم ممن كان قبلكم من الأمم السابقة. معنى قيام الليل ni mwenendo wa wale wema waliopita katika umma waliopita nyinyi au waliowatangulia. Ilikuwa ni ada yao na jambo ambalo walikuwa wakidumu nalo. Na mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baina yao wanadamu tofauti katika uchangamfu katika ibada, lakini yatakikana Muislamu apigane na nafsi yake katika kuizoesha ibada, haswa ibada ya usiku. Ina uzito kwa baadhi, kwa sababu kuna kuacha usingizi, mtu akaamka afanye ibada. Kwa hivyo kuna jihadun nafs inayohitajika ili kuvizoesha vile viungo kufanya ibada. Na mja akijibidisha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumsahilishia biidhnillahi ta'ala jambo hili, itafikia wakati itakuwa nafsi yake haiwezi kusubiri mpaka ipate jambo kama hili. Na katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha kipenzi chake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda, alimfundisha awe atasema: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii dua Mtume sallama amemfunza Muadh Amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe msaada katika jambo la ibada. Kwa hivyo ni juu ya mja ajibidishe sana katika kuusukuma mwili wake na kuisukuma nafsi yake, kuizoesha katika jambo la ibada. Itafikia wakati itakuwa ni jambo la kawaida kwake yeye. Kwa jambo la qiyamul layl sio zito, isipokuwa lahitaji mujahada na kupigana na nafsi kwa kipindi, kisha baadaye ile nafsi itazoea. Kuna watu hawahitaji katika qiyamul layl kuamshwa na chochote, na ikifika ule wakati ataamka, asimame, afanye ibada, kwa sababu ni uzoefu ameufanya. Na wapo katika watu ambao salatul fajri mpaka asukumwe ndio aamke kuifanya ibada ya salatul fajri, wacha qiyamul layl. Na katika mambo yanayosaidia sana kuamka kisimamo cha usiku ni kulala mapema. Maana akimaliza salatul isha basi akimbilie, usipite muda mrefu, yeye atafute usingizi ajipumzishe. Akilala katika masaa 5 6, tuseme amelala saa 3, saa 4, 5, 6, 7, 8, saa 9 atakuwa tayari amelala masaa 6 ya kumtosheleza kabisa. Sasa hata akiamka kisimamo chake cha usiku hakitambabaisha na pengine kumwathiri katika shughuli zake za mchana, sababu amelala kiasi cha kutosha. Au akalala masaa 7 akaamka saa 10 akafanya ibada kwa jisadi moja pekee, lamtosheleza. Kwa ni jambo ambalo ukilitizama lawezekana, lakini kuna mambo ambayo atakikana mtu ajidhibiti nayo ili aweze kupata fadhila kubwa kama hii. Fa innahu da'bu salihina qablakum. ثم قال وإن قيام الليل قربة إلى الله، أي من صلى قيام الليل فإنه يتقرب ويتودد إلى الله بصلاته تلك. Mwenye kuswali kisimamo cha usiku basi ajikaribisha na kujipendekeza kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa swala yake kama hii ya usiku. Wa inna qiyama al-layli qurbatun ila Allah wa manhatun 'anil ithmi. Wal ma'na anna man wadhaba 'ala qiyam al-layl fa innahu yanhahu ويمنعه من الوقوع في الآثام والرذائل. Maana yake ni kuwa mwenye kudumu na kisimamo cha usiku, kufanya ibada ya usiku, basi biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya kumkataza na kumzuia yeye kutokamana na madhambi, kutokamana na uchafu. Akidumu mtu katika kisimamo cha usiku biidhnillah, huwa ni sababu ya kumfanya yeye kujiweka mbali kabisa na maasi. Wa takfirun lisayiat, ay wa mahwun lilkhataya wa maghfiratun lidhunub. Qiyamul layl ni katika sababu kubwa za mtu kufutiwa madhambi yake na kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid wa matradatun lidda'i 'anil jasadi, ay anna qiyam al-layl yatrudu al-amrad wal-adwa' 'anil jism. Qiyam al-layl hufukuza katika mwili wa mwanadamu maradhi, humuondolea maradhi katika mwili wake, iwe sawa ni adda'ul maddi Au alma'nawi. Iwe sawa yale maradhi ni maradhi ya mwili wake, kama maradhi haya ambayo watu wengi wana hofu nayo, au ni maradhi ya maanawi kama maradhi ya ashubuhat washahawat. Allah subhanahu wa ta'ala humuondolea maradhi kama haya. Kwa hivyo qiyamul layl, Muislamu kudumu na kisimamo cha usiku ni katika sababu kubwa za kumuhifadhi yeye kutokamana na maradhi, na ikiwa ana maradhi ni miongoni mwa sababu kubwa za yeye kupona katika yale maradhi aliyokuwa nayo. Wa hapa katika hii hadithi fihi talabu salamati ruh wal jasad fi qiyam al-layl, utafuta usalama wa roho, yarhamkallah, kadhalika ya kiwiliwili cha mwanadamu katika kisimamo cha usiku. Wa matradatun lidda'i anil jasad. Ashiran, تغطية الإناء وإيكاء السقاء. Na huwa wasia tutaueleza tutakapoisoma hii hadithi iliyotajwa chini yake. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: غطوا الإناء، أي اجعلوا فوق كل إناء غطاء، على كل إناء فيه طعام أو شراب. Mtume صلى الله عليه وسلم sema funikeni vyombo, bimaana wekeni juu ya kila chombo kifuniko, bimaana kile chombo ambacho kina chakula au kinywaji, funika chombo kama kile. Wa auku siqa, as-siqa'u alqirab allati tahfadhu al-ma wal-laban. Siqa ni viriba. Leo tutumia chupa, wakati ule walikuwa wakitumia viriba kutengezwa na ngozi, lakini sasa hivi alhamdulillah watu wameendelea watumia chupa katika kuhifadhi maji. Mtume sana anasema au ku airbitu, fungeni midomo ya viriba vyenu. والمقصود اربطوا أفواه القرب برباط من أجل حفظ الماء, fungeni midomo ya viriba vyenu kwa kutumia kile kinachotumika kufunga pale ili kuyahifadhi yale maji. Walwika huwa ma yushaddu bihi famu alqirba, ni kile ambacho hufungwa nacho pale kwenye kidomo cha kiriba. Na leo ule ufiniko unaotumika kufunika chupa, umfinike chupa zenu za maji. Ghattu al-ina wa auku as-siqa. Kisha Mtume salama akaeleza sababu ya kutuamrisha jambo kama hili. Fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha wabaun, wal waba maradun 'amun yufdi ila al-maut ghaliban. Waba ni maradhi ya mlipuko, mara nyingi hupelekea watu katika maut, wal billah. Huja yakashika watu wengi, maradhi yakaambukizana watu wengi kwa uwezo wa Allah, ikawa ni sababu ya wengi katika watu kufa. Qala fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha wabaun, kwani katika mwaka kuna usiku ambao hushuka katika usiku ule maradhi. La yamurru biina'in laysa alayhi ghita'un au siqa'in laysa alayhi wika'un illa nazala fihi min dhalika alwaba. Maradhi yale Hayatapita katika chombo ambacho hakina ufiniko au katika chupa au kiriba ambacho hakikufinikwa, isipokuwa yale maradhi yatashuka ndani yake. Kwa hivyo atakayetumia kile kinywaji ama atakayetumia chakula kile, basi itakuwa ni sababu yeye kupatwa nini? Kupatwa na maradhi. Na leo tutizameni sisi tunavokaa, watu hawajali. Mtu aweza pika sufuria lake limejaa chakula, amejaza, amekula, amemaliza, aliwacha sufuria vile vile wazi, huyo enda zake. Na hili jambo sana upande wa kina mama, sababu wao ndio zaidi huko katika nini, sehemu ya jikoni, wachunge sana. Haya ni mafunzo atufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal hadith rawahu al-Imam Muslim. Na pengine baadhi ya watu kawaambia maneno kama haya wakayafanyia kejeli na istihzai. Na ndio maana mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema, wa hadha mimma la tanaluhu ulumu al-atibba wa ma'arifuhum, haya ni katika yale ambayo hayadirikiwi na elimu za madaktari wala ujuzi wao. Sababu ukimwambia jambo kama hili, mfano daktari wa kidunia hawezi kuelewa vipi yani. Na ikiwa sasa si mtu ambaye ana misingi ya kisawasawa katika dini yake ya Uislamu, aweza kuona kama hili jambo haliwezekani. Lakini kwa kweli ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallama amehimiza katika kufunika vyombo mpaka kufikia kusema anayekosa cha kufunikia hata apitishe kijiti katikati pale ya kile chombo, uweke hata kijiti. Waliyadhkur isma Allah, na ataji jina la Allah, bismillah, aweke kile kijiti pale katikati. Na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu kitakachoingia cha madhara katika sehemu kama ile. Mwiko, kijiko kiweka pale katikati na akataja jina la Allah, almuradi au almuhim awe amefunika pale, kama alivyotuhusia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili. Na hapa katika hadithi hii tupata faida al-akhdhu bil asbab, kuchukulia sababu, kwa sababu kule kuacha vyombo wazi ni sababu ya yale maradhi kushuka ndani ya kile kilichoko ndani ya kile chombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza sisi katika kuichukulia sababu kama hii kwa kufinika, ufunike vile vyombo. Kwa hivyo sababu yoyote ambayo biidhnillahi taala yaweza kuwa ni sababu ya kuyazuia haya maradhi, basi ichukuliwe hiyo sababu. Kuna watu kwa mfano leo katika sababu ambazo wamechukulia serikali na viongozi kuwa misikiti ifungwe kwa sababu watu kutangamana ni miongoni mwa sababu za kueneza maradhi haya yaliyozuka ya corona. Wengine wakachukua ndiyo nafasi ya kuwatuhumu viongozi. Na ukitizama vizuri mrengo wa maikhwani wapenda sana katika nafasi kama hii sasa kuingiza chuki kwa watu dhidi ya viongozi. Wapenda sana, ikifika wakati kama huu ndio wakati wao. Popote walipo, ukiwachunguza vizuri wale wapinzani wakubwa katika karar zinazotoka kwa viongozi utawakuta wana mrengo kama huu. Lakini tunaona kuwa Mtume salama atufundisha al-akhdh bil asbab, kuchukulia asbab. Na ni muda gani? Lau kama watu watakuwa ni watiifu kwa muda mfupi tu, biidhnillahi ta'ala Allah atawaondolea lile janga na kuwabadilishia badala yake kheri kubwa, lau kama watajituma nafsi zao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kurudi kikweli na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee yale majanga waliokuwa nayo. Allah atawaondolea. Wallahi hofu si kwa lile ambalo sasa hivi lipo. Watu wangezingatia baada ya hili tutakuwaje, hili litapita. Mtakumbuka maneno yangu kwa hili litapita tu.
Haya mambo yashapita kabla ya hapo, yashakuja mengi katika maradhi kabla ya hapo na yakapita, wakasalimika wale ambao Allah amewaandikia kusalimika, na wakaonjwa wale ambao Allah aliwaandikia wataonjwa. Lakini baada ya hapo tutakuwa vipi? Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna 'alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Wallahi hii ya pili yatishia zaidi. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, kwa mwanzo Allah huenda akaleta adhabu ilikuwa watu wanyenyekee na warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waletewa mtihani, walakin qasat qulubuhum, badala ya kuwa ni sababu ya kulainisha nyoyo zao na wao kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linapoondoka lile janga ikawa ni sababu ya kuwa ngumu nyoyo zao, wakazidi kuwa na roho mbaya na nyoyo ngumu sana, na sheitan akawapambia yale waliokuwa wakiyafanya. Allah sema falamma nasu ma dhukiru bihi, huu ni ukumbusho huu. Utakapoondoka watu wakajisahau sasa, fatahna alaihim abwaba kulli shay, Allah sema tutawafungulia milango ya kila kitu, kila khairi tafungulia ya kidunia. Hatta idha farihu bima utu, wajiona sasa kwa yale waliopewa, Allah sema akhadhnahum baghta. Kwa hili janga linapoondoka watu wasiporudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ile adhabu itakayokuja baada yake ni kubwa zaidi kuliko ile janga watu wanaliona. Lakini ni wangapi ambao wazingatia hayo? Ni wangapi? Kwa hofu yetu sasa hivi ingelikuwa ni kuwa baada ya hili tutakuwaje? Je, tutakumbuka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na neema ya salati aljamaa ambayo leo tumeikosa katika misikiti yetu, kuwa basi inaporudi tutarudi kuswali jamaa kisawasawa? Ama ni sasa hivi tu hamasa za uongo? Na wengi katika wale wanaopiga kelele ukiwachunguza vizuri utakuta hata si mtu wa kuwadhibu katika jamaa wakati ambapo watu walikuwa kuswali jamaa. Je, hii hali tulionayo ambayo imetufunga hatuwezi kusafiri kulia wala kushoto, mtu aweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tukumbuka neema nyingi Allah alizotupa, ikawa ni sababu ya kuwa baada ya kuondoka haya mambo tukarudi kikweli na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupa ambazo hatukuzizingatia mpaka tulipozikosa. Mabiashara leo yameanguka, watu wamekuwa waogopana, hata wale ambao tuliokuwa tukiwapenda tukikutana wao tukumbatiana nao, leo hata mikono hatuwezi kuwapa. Tukwambia nikikupa mkono pengine labda huyu ana maradhi, na maradhi hayachagui haya, eti kwa sababu huyu wampenda hakuambukizi. La, wallah, imefikia hali kama hiyo. Tulikuwa na raha twenda kuswali misikitini kwa jamaa, leo jambo kama hilo limetuondokea. Kwa je, tutarudi kikweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala aturegeshee neema hizi? Ama tukisharegeshewa neema kama hizi tutadumu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu au la? Hapa ndio kwenye maswali. Wa khitaman, fa inna ala kulli muslimin an yufawwidha umurahu ila Allah azza wa jalla. Kumalizia, sema Sheikh hafidhahullah, ni juu ya kila Muislamu aegemeze mambo yake yote kwa Allah, rajian fadlahu wa tami'an fi nawalihi, kitarajia fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na tamaa kipawa chake Allah subhanahu wa ta'ala atakachompa cha khairi, wa mutawakkilan alayhi, na kumtegemea yeye. Fal umuru kulluha biyadihi wa taw'u tadbirihi wa taskhirihi, mambo yote yako katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayopeleka.
Kuna baadhi ya watu wasema lakini hivi virusi yasemekana wamevivumbua watu fulani ndio vyasumbua watu sasa, ndio, lakini lau kama Allah hajataka, ikiwa ni kweli kwa mfano, haviwezi kusumbua watu wala haviwezi kuwafikia watu vile vilivyowafikia. Yote haya anayapeleka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu, ni juu yao kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili awaondolee. Wa an yajtahida fi talaqi ma yahillu bihi min almasa'ib bis-sabr wal-ihtisab, ajitahidi katika kukabili yale yanayomteremkia katika masaibu na majanga kwa kusubiri na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hili janga limekupata, basi fanya subra na utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فإن الله عز وجل وعد من صبر واحتسب بالثواب والأجر الجزيل، بالثواب والأجر الجزيل. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi mwenye kusubiri na kutarajia malipo kwa Allah atampa thawabu na malipo makubwa mno. Faqala azza wa jalla inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wanaosubiri watapata ajiri yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya hisabu. Hakuna anayejua ajiri ya mwenye kusubiri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jana nilisoma hadithi ya Aisha radhiallahu anha, hii ambayo nitaisoma sasa, lakini pale katika lafdhi tukasema fayamkuthu fi baitihi, na sawa sawa hiyo lafdhi haikuthubutu. Iliyothubutu ni fayamkuthu fi baladihi, kama tutakavyoiona katika hii hadithi. وعن عائشة رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الطاعون. عائشة رضي الله عنها alimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم kuhusu taun, maradhi ya mlipuko. فقال إنه كان عذابا يبعثه الله على من يشاء, ilikuwa ni adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huitumiliza kwa wale anaotaka katika waja wake waliomuasi. Faja'alahu Allahu rahmatan lilmu'minin, Allah akaijalia ni rehma kwa waumini. Falaysa min 'abdin yaqa'u at-ta'un fayamkuthu fi baladihi sabira, hakuna mja yeyote ambayo itatokea ta'un, maradhi ya mlipuko, akabaki katika nchi yake akiwa na subra. Ya'lamu annahu lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu, akiwa na yaqini na ajua kuwa hakitampata isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa atapata mfano wa ajri ya shahid. Na kama alivyotaja Ibn Hajar katika Fathul Bari ni kuwa hata asipokufa katika maradhi ya mlipuko kama haya, bado ana ajri ya shahid, ana ajri ya shahid, kwa sababu amekaa katika nchi yake akasubiri akijua kuwa hakitampata isipokuwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وأسأل الله أن يوفقنا أجمعين لما يحبه ويرضاه من العمل الصالح والقول الجميل، فإنه يقول الحق وهو يهدي السبيل. والحمد لله وحده، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.